Leo ni siku ya Jua Kali ikiwa wanatimiza mwaka mmoja toka tamthilia ianze kuruka hewani, na hawa ni kama unavyotazama ni team Jua Kali kuanzia waigizaji, lakini pia kunaona kuna makameramani na watu wengine ndani. Raka, hongera.
Asante sana.
Ni miongoni mwa tamthilia ambazo zimefanya vizuri na kuwaonyesha kwenye mafanikio makubwa.
Yeah, sana ni tamthilia bora Tanzania.
Unawaambiaje wale mashabiki wanaosupport?
Waendelee kutusupport. Kiukweli wanatupa nguvu sana ya kuendelea kufanya kazi kwa bidii na kuwapa kilicho bora. Kwa kila Jumatano, Alhamis na Ijumaa saa 3:30 usiku Maisha Magic Bongo, wa switch pale waangalie Jua Kali.
Mmechukua tuzo 13. Wewe ni ambao kuchukua. Inataka kukulegeza, inataka kunyima nguvu.
Hapana, cause sisi ni familia kubwa. Tunaishi kama family. Mmoja wetu anapochukua wote tunakuwa ni tunafarijika na kwamba ni sisi kwa nguvu pamoja tumeweza kufanya kuomba kura kwa pamoja ili tukashinda. Kwa hiyo tunaamini kuna nafasi nyingine, kuna mwaka mwingine watu wengine watakuwa nominated kwenye categories na watafanya vizuri.
Sawa, inasemekana mnalipwa vizuri sana. Inaweza ikawa sababu ya Raka asiingie sana kwenye muziki akainvest muda wake kwenye maigizo.
Tunalipwa vizuri, tuko vizuri. Lamata Village, DSTV Tanzania, Maisha Magic Bongo wanatuwezesha vizuri na tunaweza tukaweka muda zaidi na tuka concentrate zaidi kwenye series na vitu vingine pia tukifanya, lakini tunaipa kipaumbele hichi ambacho kinaonekana sasa hivi na kinatulipa vizuri.
Sawa, kwenye muziki vipi na mambo ya studio? Tunajua studio ipo na ilikuwa inafanya mambo mengi makubwa, ila sasa hivi nguvu mmewekeza huku Raka
Studio ipo, bado watu wanafanya kazi. Watu wanaendelea kupiga mziki kama kawaida. Mimi mwenyewe na bado napiga mziki, lakini na enjoy sasa hivi zaidi kufanya filamu, switching characters. Bado huku tuna switch pia. Kaka Fule kama unavyomuona vitu wanavyofanya ni kuswitch vile vile. Kwa hiyo tunapiga tu mguu mwingine, lakini mziki bado tunafanya. Tumefanya mziki kwa miaka mingi, acha tufanye maigizo pia.
ambayo inaingiza fedha.
Yeah.
Safi. Wewe mwenyewe utaleta tamthilia yako eh?
Bado sana. Ngoja kwanza tu enjoy na hii. Bado tupo kwenye jua kali, bado linawaka, si unaona? Tumebidi tukae chini ya mti hapa kidogo.
Bana, hongera mzee.
Asante mzee.
Unajisikiaje kuona unakuwa miongoni mwa timu ambayo imefanya vizuri?
Mimi najisikia poa sana kwa sababu niko na familia yangu, tunashirikiana vyema, ndio maana vitu vyote vinatokea.
Kwenye familia una play vipi?
Mimi ni final editor, The Untouchable.
Yaani ndio unahakikisha kila kitu hii inaenda hewani iko vizuri.
Yeah, Selemani Masenga, The Untouchable.
Unaonekana Mnyamwezi nini kumbe kwenye kazi?
Yeah, mimi nabonda kazi mzee.
Ni miongoni waliochukua tuzo.
Yeah.
Hongera sana kwa Namuona Garo B B kubwa.
Asante sana.
Yeye ni miongoni mwa watu ambao mmemwona akisimama kama MC, lakini leo hii anakuwa ni kwenye tamthilia Mwanafamilia wa Jua Kali. Kwanza hongera sana Sheikh.
Bwana, shukuru sana bwana, asante sana.
Tamthilia yako ya kwanza.
Ya kwanza kabisa na kuanza kuigiza, mafanikio makubwa. Mimi najisikia proud sana kuwa sehemu ya hii familia. Kwa kweli it means a lot kwangu as a career, lakini kwangu pia kama kijana mpambanaji.
Okay, wewe ni baba wa familia na umeoa. Kwenye Jua Kali mle kuna namna unacheza mafia fulani hivi. Ni mume wa ndoa lakini kuna mambo mengi mengi.
Manjengeka.
Manjengeka inajenga maswali mengi hata kwenye maisha yako binafsi.
Hapana, jengi maswali mengi kwangu kwenye maisha yangu binafsi. Lakini mimi nafurahi kwamba vile ambavyo nacheza nagusa watu. Alafu unakuta mtu anakuambia bwana, umepita mule mule mwanangu. Yaani vile anavyocheza mwanangu huyo ndo mimi. Kwamba kikinuka nyumbani kuna sehemu anatakiwa ajipoze vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nafurahi kwamba niko pale lakini nagusa maisha ya watu wengi, nawakilisha watu wengi, vitu ambavyo vinaendelea kwenye maisha ya ndoa. Kwa hiyo mimi hata role ambayo nimepewa, unajua mimi MC nakuwa ukumbini na sherehesha wanandoa. Mimi naishia pale nikiwa MC nakuwa kama naishia pale kwenye harusi. Sawa, kuna maisha baada ya harusi ambayo ndo maisha ya ndoa. Sasa nafurahi kupitia Jua Kali nimeendelea sasa kuwa MC kwenye maisha ya ndoa, kwa sababu naeleza kwamba kuna maisha ambayo yanaendelea baada ya ndoa. Kwa hiyo kuna precautions za kuchukua, kuna vitu vya kuchukua kama kujipanga na kujiongeza kama hivyo, stuff like that. Yeah.
Nice, nice. Na tunajua ni miongoni mwa watu ambao hamtakiwi kuonyesha kwamba ndoa ngumu. Lakini wewe kwenye maigizo, yani nikizungumzia kwenye kazi ya MC, lakini kwenye kuigiza huku mzee unaonyesha da unapitia changamoto sana. Na natamani kujua miongoni mwa watu wanaokucheki na wanakuwa kina baba zaidi au kina mama.
I say hii mwenyewe imenishangaza kwa sababu kuna MC na wateja wangu wengi ni kina dada au kina mama wengi wengi sana. Lakini kupitia hii Mr. Michael thing ya Jua Kali Najikuta nikikutana na wababa wananiambia, "Umeona, mwanangu umezingua mwanangu pale, mwanangu unaomba ule kwanza alafu unasusa." Unajua zile. Yes, kwa hiyo unakutana na watoto, "Uncle Michael, Uncle Michael," unajua, unakutana na kina mama, wadada. Kwa hiyo kwenye Jua Kali nafikiri nimegusa watu wengi zaidi, nimefikia watu wengi zaidi kushinda kwenye MC, ambapo MC unakuta anakufanyia booking bi harusi, lakini analipa ni bwana harusi, bwana harusi mwenyewe anakupigia, bwana ndio garabie, mke wangu kasema lazima wewe ndio ufanye harusi. Kwa hiyo it's like by the way analipa kwa sababu ya mke wake, umeona hivyo. Lakini kwenye Jua Kali unaona nimegusa karibu kila mtu kwa nafasi yake, kila mtu nimeweza kumgusa na nimechukua mashabiki wengi zaidi, na career wise nafikiri inanipeleka pazuri.
Naonaga unawapostigi wanao kama kuna lifestyle fulani mnaishi nyumbani. Ni kama maigizo mwingine anaweza ona, lakini ni maisha halisi. Unatamani wenyewe waingie huko ambako huko.
Mimi wanangu nafikiri mimi kwa mfano wale Gada Boys, sawa. Sasa hivi nina Gada baby girl anaitwa Baby Joel aka Karungi. Mama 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 mama. Yes, wapo wengi. Kwa hiyo wale Gada Boys mimi ninachowajaribu tu kuwafanya ni kwamba wawe wanaume bora, wawe wanaume ambao ni productive. Kwa hiyo kile ambacho watakuwa wanapendelea kukifanya baadaye kulingana na mwongo wa maisha unavyokwenda, basi wao watafanya, so long as hawavunji sheria, so long as wanafanya kitu ambacho ni productive na kunifanya mimi kama babao niwe proud. Kwa hiyo kama watahitaji kuingia kwenye sanaa, mimi will be there to support. Na ninachofanya sasa hivi ni kuangalia wana vipaji gani ili niweze kusupport kile ambacho wanaweza wakakifanya kwa uzuri. Nafikiri ni kitu ambacho pia wazazi tujifunze kuangalia, kutafuta vipaji vya watoto, ndicho ambacho najaribu kufanya zaidi sasa hivi.